Kidogo hizi.
Karibuni sana. Jisikie huru. Karibuni wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa. Amen. Kama ushawaingia haina haja uje. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Sisi ndio tulivyo, tunampenda Yesu. Amen.
Kutoka sub-location Kinango, lakini niko Dumbule.
Amen. Wapo wanajua Dumbule hapa. Watu wa Dumbule.
Chifu wangu ni Tuma Mrinzi kutoka Mteza mamake, lakini yeye mwenyewe ni mtu ambaye amezaliwa Dumbule, ndiye chifu wetu huko Kinango.
Soma Murinzi. Amen. Amen. Karibu sana.
Kwa hivyo mimi natoka Dumbule. Huyu mwanamke ana ugonjwa alianza kitambo, sababu mkulima
Mwanamke ama ni mzee? Ni mwanamke ama ni mke wako?
si kwaita bibi yangu, yani bibi yangu.
Sasa ungesema bibi yangu. Wewe unakubali kuitwa mwanamke?
Hicho Kiswahili mimi nasema hata Kizungu. Kwani hapa Mombasa nimeketi na nani wa Giriama?
Eh. Huyu ni bibi yako.
Huyu ni bibi yangu.
Eh, hiyo ndio inatakikana. Pigia Yesu.
Huyu bibi yangu huyu nilimchukua wakati wa Mngereza, sio Kenyatta.
Wewe wakati hata hujazaliwa wewe.
Kenyatta ni baadaye. Nyerere anapata utawala, mimi niko na watoto wanne.
Alafu unasema alafu kuna watu wanasema ni wazee hapa.
Alafu huyu bibi yangu tulikuwa tukilima mahindi, sio ng'ombe, kulima na ng'ombe au tinga, mkono, jembe lile la kienyeji kidogo,
Kale kaserema kale.
tena unajaza uchaga huku huku. Huyu bibi yangu, alafu nilichukua watoto,
Ehe.
nilichukua bibi wangapi? Wawili.
Ukaongeza mwingine. Sasa huyu ni wangapi?
Nilichukua wa kwanza, alafu nikaongeza mwingine, nikawa na watatu.
Huyu ni wangapi? Eh, huyu ni wangapi? Mwache.
Awacha tu,
Huyu ni wangapi?
huyu ndiye mwenye mji, ni watatu.
Huyu. Oh, huyu ndio mwenye mji.
Kwa hiyo hawa wawili wamekwenda kufuatwa na watoto wake, maanake mimi watoto wangu wafanye umalaya wao, lakini watoto wangu si wake.
Wale wengine walienda wapi?
Hata mmoja yuko Bungoma, huyo bibi yangu
Ah, unasikia kuna point nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kiruka njia, mtu atakulilia watoto wake.
mmoja leo
Alafu yeye atabaki na watoto wake, wewe mwenyewe uende.
kenda huko huko. Aliambiwa limechukuliwa jeshi hapa Mombasa, kenda kuachiliwa huko Kasumu, sijui ni Tanga. Alafu akaja kama mwaka moja mwaka mbili akapata barua ya waziri, akaenda kake kule.
Unaitwa mama ile?
Kwa hivyo mimi ni mzee kijana wa bibi watatu.
Eh. Wataka mwingine. Wamama wanauliza, unakubali kuoa mwingine hapa?
Hivi sasa sioi.
Eh.
Ule werevu wa siku hizi na wa wakati ule umeisha.
Eh. Amen.
Sisi ni watu wa zamani, umeisha. Ilikuwa ni damu tu ya kufanya kazi, lakini umeisha. Tena sisi tulikuwa tunataka bibi wawili au watatu wakulima na jembe lila
Najua eh. Eh, yaani wale wanaita kwa sababu ya kuja kulima.
Ilikuwa hakuna ng'ombe.
Eh. Sasa haya, niambie basi kilichokuleta hapa ni nini?
Huyu ni mgonjwa, ameumwa na kizimba, alafu akaumwa na nyoka kiguu hiki cha mkono kulia.
Eh. Eh. Kurogwa huko.
Ndio ana miaka
Asante Mungu Baba, Mungu Mungu Yesu wangu baba yangu. Ninamleta huyu mama mbele zako Baba na mbele za malaika wako baba yangu. Kila magonjwa yote baba yangu yaliyoko katika mwili wake, ninamwombea baba yangu Masia, maroho zote za uchawi, kutegewa nyoka Baba, kutegewa mainge Baba. Ulisema ya kwamba tutakinyaga inge na nyoka, na baba yangu Masia Baba, ninakinyaga hizo inge, ninakinyaga hizo nyoka, ninakinyaga zote, ninakinyaga zote katika mwili wake, nakinyaga zote katika mwili wake, achilie uponyaji, akapone, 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 hayo maroho yote yatoke Baba ndani ya mwili wake, yakatoke, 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 kila uchawi, toa, toa Yesu, utoke Baba, utoke, majina yote yatoke, uchawi kwa mwili wake, kila uchawi utoke, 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 toa hiyo roho.
Uzima wake, afya yake, kuanzia sasa asigonjeke tena Baba, kuanzia sasa asiumwe tena Baba, kwa kiuno, kwa miguu, kwa kichwa, kwa tumbo.
Funguliwa, wekwa huru kuanzia sasa. Nisitarababusi. Asante Yesu. Endelea mzee. Yesu. Endelea tu.
Majina naitwa Joseph Munari Makali.
Amen.
Nyumbani mahali panaitwa Mbooni, Makueni County.
Mbooni Ukambani. Makueni County. Amen. Wangapi watu wanajua Mbooni huko County? Anajua nani? Wao wengine wanataka kucheka. Wanashindwa kuvumilia na hilo jina. Amen. Hata tabia mbaya wewe. Haleluya. Wako hapa? Unamkaribisha mgeni? Watu wa Mbooni mnakaribisha mgeni? Haleluya. Piga Yesu makofi. Makueni County Governor Kivutha Kibwana. Amen. Karibu sana.
Kwa maisha yangu shetani alinifunga.
Na wewe shetani anakufunga.
Nikiwa na wanawake nikipata na wanawake wanapita tu.
Amen.
Hakuna mmoja aliwahi kukosa
Mpaka saa hii una mtoto?
mpaka saa hii. Kama wako nje.
Lakini sababu yeye anasema kweli. Na mbona wewe wako usemi? Una hata wangapi wewe? Hata pengine unaiulia beba sema bwana.
Tena shetani akakuja akaniingilia, lakini akaniingilia ikawa magonjwa saa yote kama hivi ulikuwa mwaka wote huo wote ulikuwa umevimba.
Amen. Haleluya.
Na kidonda moja kilikonjeka miaka 4 hapa hakiponi.
Kidonda ndugu.
Sasa huku kote nasikia hata huku kumevimba huku.
Huu ni uchawi wewe.
Hapa hivi nikitembea
Ulirogwa ukiwa mtoto mdogo.
na
Amen. Huyu hizo mbegu zake zisiwe na faida na yeye mwenyewe pia maisha yake yawe juu juu. Ndio maana uko juu juu. Wake wa. Lakini sasa hivi nakuweka juu ya Yesu, siko juu ya wachawi.
niweka chakula kidogo inaharibika.
Unaona mtu akiwekwa roho ya mahangaiko, hakuna kitu utafaulu. Hakuna kitu kitakuwa kwako. Yote atakayoifanya hayawi kwa sababu umerogwa. Na uchawi wa kurogwa wa kuwekewa ile kuku wa manyoya, unajua? Ile maisha yako yanakuwa kidimu kidimu. Watoto wanakuwa kidimu kidimu, mabibi wanakuwa kidimu kidimu. Unacheka? Unalijua? Unalijua ile fusa? Amen. Fusa. Fusa ukipigwa na fusa wewe hakuna kitu utafanya. Hata ukijaribu kujenga nyumba inakwambia mimi bado naenda Mtongwe.
Naweza kuanguka watu nimecheka.
Amen. Ama si mnakumbuka ile siku nikamwambia, ama nikwambia sitaki kukaa na wewe. Yaani huku kwa unaitwaje huku? Ubarazani ama ni chomboni ama ni Zingo?
Mzingo.
Zingo si ni jina la mtu? Si nikwambia kuna majina ya kushangaza.
Nyuma.
Amen. Kule nyuma inakwambia mimi narudi nyuma, wewe nenda mbele. Amen. Haleluya. Ukirogwa na ule uchawi wa fusa, yani muhaso wa fusa. Eh? Kwa Kikamba uchawi wa fusa unaitwaje? Eh? Balana ama balana? Eh? Balana, yani inafanana na laana, ni kama umelaaniwa. Amen. Balana. Ambalana wewe. Amen. Yaani umelaaniwa. Sasa hiyo laana ya uchawi ndio maana mtu atakapofanya kitu hakiwi ni kama hii. Unaona mzee mahali amefikia ana hana mtoto ambaye anamtegemea. Na mahali umefikia anafaa awe ana watu anawaambia, jamani naenda nikizeeka sasa. Ile ng'ombe ya pale kama ni moja itabidi iuzwe mgawanye pesa. Kale kashamba kapale nitawakatia kila moja kipisi kipisi. Lakini ni nani? Kumi. Mchawi ni mtu mwingine mbaya. Nakwambia akija kwako, yeye haibi pesa. Amen. Akija kwako anaiba nywele.
Wengine wameacha simu pale kwa meza. Hata kama pesa. Yaani anachukua nywele. Ana kitu cha maana anachukua kwako. Achukue nywele, afute vikamasi kidogo, anakupa usingizi inaitwa fingo lala. Wanalala mpaka maumbwa. Amen. Wanalala tena, unakuja ule usingizi wa tikitiki. Hata uoteshe zile ndoto unazozipenda, watu unapeleka gari, kumbe ni mchawi hapo. Amen. Hutaki hata kuamka. Eh? Ati umeolewa, sasa hiyo unafanyiwa harusi, kumbe ni harusi ya uchawi unafanyiwa sasa hivi. Nywele zinaenda, kucha zinaenda, nguo zako zinachukuliwa, nguo zako za ndani. Mtakatifu, ninamleta mzee huyu mbele zako na mbele za malaika wako Baba, kila maagano yote yaliyowekwa kinyume chake, kila maroho yote yaliyowekwa Baba yangu, maroho za kukataliwa Baba yangu, na maroho za ufukara Baba yangu, na maroho za fursa Baba yangu, na maroho za mahangaiko Baba,
Inazikemea kuanzia sasa, inakemea kila roho, inakemea kila roho, inakemea kila roho, ikatoke kwake, ikatoke kwake, ikatoke kwake. Unatoa Yesu maroho yote Baba ya kuwekelewa katika mwili wake, yakatoke leo, yakatoke leo, yakatoke leo, yakatoke kwa mwili wake Baba yangu Masia. Hiyo maroho ya kufukara, hiyo maroho ya mahangaiko, yang'olewe, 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 ndio hiyo inatoka, inatolewa, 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 inatolewa kwa jina la Yesu, inatolewa kwa mwili wake, inatolewa hiyo roho, inatolewa, inatolewa hiyo roho, inatolewa, inatolewa kwa jina la Yesu. Toa, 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 yatoke, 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 maroho ya uchawi, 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 utoke, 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 toa, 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 toa.
Kila maroho zote
Uchawi wote ninakusanya, uchawi wote nakusanya, uchawi wote nakusanya, uchawi wote, hiyo roho Baba yangu ya vidonda kwake, ya kufurishwa miguu, ya kukosa amani, ya kukosa bibi, ya kukosa urithi katika mwili wake yote Baba, nakusanya, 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 nakusanya maagano yote Baba, yavunjike, yavunjike, yavunjike kwa mwili wake, yavunjike, yavunjike.
ikamababosita yisitarabobosika yisikama
Kila mitego yote iliyowekwa Baba yangu, mitego ya uchawi, mitego ya maagano katika mwili wake, kuanzia sasa mitego yote inategua, mitego, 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 tegua, tegua, mitego.
baratisha
Nakamata anga ya giza kwake, hii anga ambayo imefunika mwili wake, hii anga iliyofunika maisha yake, mapazia meusi, mapazia ya mapepo, mapazia ya kiganga, hizo nguo nyeusi zilizofunika mwili wake, inararua yote, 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 hizo vitambaa nyekundu na nyeusi kwa mwili wake, rarua, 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 rarua.
Jina la Yesu. Akombolewe na uwekwe huru kuanzia leo. Awe mzima na apate afya yake, magonjwa yote akaondoke, akapate bibi aoe kuanzia sasa. Na akioa Baba simalize hata miezi miwili, bibi yake apate mimba na akaweze. Twende kwa watu wengine.
Asifiwe Yesu. Mtoto wangu wa kwanza hajawaona
Ana shida gani? Ana shida gani mama?
na mwanangu ndugu yangu wahola mkono na lugulu.
Mtoto wako alifanya nini?
Iye mwana akanishinda kumreha kwa sababu sikumaya lavi nitaanza kunda. Mali ye mwana wahola lugulu na mkono ni mwenye imani yangu kwevura na umanya Mlungu. Nikivoya mwenye ndugu yangu tafi mwanangu natega tega, lakini kashindwa baba nidzavo tsivamanya ni lavi, lakini tsifire moyo nkamba nenda vivyo nikayaya wavo tekauya kwa ye wifi. Donkarehewana nangwa wifi, lakini na shida komu.
Mtumishi ya mwanangu barobaro mzima wa miaka 20 gulu na mkono karenda kazi.
Sawa.
Warejera kabisa lakini imani yangu.
Hiyo ni maroho ya pooza.
Nisegere yo vangu moyoni kudzinedima kuzuka mwenye.
Sasa utafanyaje? Unataka umlete huyu mtoto.
Ndo hawadzigeti pamaya tsetse dada.
Sasa umepajua, si ndio? Nataka uniletee, nitakuombea, lakini uniletee mtoto. Maana hata wewe mwenyewe pia nao una vifungo, hata kama unaomba, lakini una vifungo vingi sana. Shida tungu nzima.
Kwanza nilikuja na huyo mtoto na mume wangu, alipomwona huyo mtoto akaniacha naye hapo nyumbani kwa ndugu yake, akasema huyu hatapoa. Nikamwambia Mungu, kama ulinipa mtoto huyu na niko na haki nikuitie, anisaidie kwa jina la Yesu. Hey Yesu.
Nakamata maroho yote ya mateso. Nakamata kila nguvu zote za giza. Nakamata kila uchawi wote Baba uliowekwa kinyume na maisha yake, uliowekwa kinyume na watoto wake. Ninakamata katika mwili wake. Nakamata yote Baba.
Nakamata yote, nakamata yote, nakamata yote, yakatoke. Kamata, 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 kamata hiyo, kamata hiyo, ya uchawi, kamata, kamata, hiyo roho, kamata, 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 hiyo roho, ikamate, ikamate, kamata, kamata, maroho yote ya mateso, ya vifungo, mwili wake, hiyo roho, ya vifungo, iliyofunga mwili wake, iliyofunga watoto wake, kuanzia sasa, afunguliwe, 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 afunguliwe. Fungua mwili wake, fungua nyumba yake, fungua watoto wake, fungua mume wake, wakafunguliwe. Ninawaombea, fungua Baba, fungua Baba, fungua. Hiyo roho, hiyo roho, ninakemea, ninakemea, kemea, kemea.
Asante Yesu. Oh, nipiganie Baba, siwezi lolote bila wewe. Oh Yesu wangu, niseme nini Baba mbele zako? Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Twende kwa mwingine. Wewe ni mgeni.
Oh Yesu, oh Yesu.
Amen.
Mwenyezi Mungu kwa kufika pahali hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana mwanzo katika maisha yangu na ananilinda na ananiongoza na familia yangu. Nimepata ushuhuda fulani kutoka kwa marafiki kuhusu kanisani hapa, na nikasema leo nachukua hii hatua nije nipate kuomba pamoja na nyinyi. Niko na shida, niko na changamoto ambazo zimenikumba katika maisha yangu. Mimi mwanzo nimezaliwa sehemu ya Samburu, sehemu Kinango County, na sasa hivi naishi hapa barabara Mchanga.
Oh, hallelujah.
Nimebarikiwa na mtoto mmoja ambaye pia nimejifungua na operation. Kutoka tangu nipate huyo mtoto sasa hivi yuko na miaka 13 na yuko darasa la 8. Katika hapo kutoka nipate ujauzito au nikapata mtoto, sikuweza kupata ujauzito kwa miaka 5 mfululizo. Nilipoanza kupata ujauzito na kama tena miaka karibu 5 4, lakini kila ujauzito ambao nashika ukifika miezi 3 ama miezi 2 huwa unatoka. Nimezunguka mahospitali, nimetumia pesa, lakini nina mtoto mmoja
Saizi una mtoto ama mtoto? Lakini sasa ukipata mimba
inatoka. Sasa hiyo ndio shida kubwa kwanza ambayo nimeleta hapa. Nikishika ujauzito ikifika miezi 3 inatoka. Pia na shida huu mguu huwa unaniuma. In fact sana nikiwa na ujauzito huwa unaniuma. Nikienda hospitali ambayo ni baridi imeingia, kuna main vein ambayo imeingia baridi huko. Although nafanya shughuli zangu, lakini huu mguu pia unanisumbua.
kuna ndoto mbaya unaota?
Usiku unaweza pata labda umelala usiku, unaota una group na mwanaume ambaye haumuoni sura, ama unaota nikiwa mjamzito sana sana, naota labda ninanyonyesha mtoto, nimebeba mtoto, na nikiota hizo ndoto huwa hiyo ujauzito unatoka.
Amen. Ukianza kuoteshwa hizo ndoto kupata mimba.
Pia
Kuna mwingine alikuwa kuoteshwa hizo ndoto. Yuko wapi? Amen. Holy Spirit. Amen.
nimekuwa na hiyo shida kwa muda mrefu sana.
Kidogo mama. Hilo linaitwa jini mahaba. Inaitwa spiritual husband. Jini mahaba. Likianza kukutembelea Kupata mimba. Kitu kitakachokuwa kwako ni kuumwa na tumbo na kusikia kitu kimefinya utumbo wako, unasikia kama kuna kitu kinapita ile zi. Ingine linakuja linauma zaidi ya hiyo mpaka unaweza lala chini. Kashika. Ukiendelea kuvumilia hiyo kitu huwa inazaana. Inaweka mtoto ndani yako. Sasa mtoto wake huwa anakuwa, alafu damu, wakati wa kwamba damu zako zinatoka nyingi. Amen. Tena zinaweza toka za design ya kuoza oza nyeusi, alafu ndio zije ziishie kama damu yako ya kawaida. Sasa ukumbuke ya kwamba jini limezaa kwako, vile ndio kuzaa kwa majini. Amen. Na ukiwa na lile hauna hamu ya mume wako. Amen. Hauna feeling hata akwambia nataka chakula, yaani unampa tu kwa sababu ni mume wako. Na wengine linaweza kumwathiri, akikuwa na mume wake anasikia kuumia ajabu, kama ambaye bado hajawahi lala na mume wake. Wangapi wanasema nasema ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda hospitali waambiwe nini? Waambiwe sijui nini. Haleluya. Lakini inaitwa jina. Mara.